Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde yanapojiri na kutokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu uko poa kabisa, ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video ili uweze kufahamu na kujulishwa kile kilichojiri katika entertainment maidan ya leo. Ndugu mpenzi mtazamaji, jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Weekend hii inatarajiwa kuwa ni moja kati ya weekend yenye nguvu, utofauti, lakini pia itakayokuwa kubwa kupita kawaida. Hii ni kutokana na ukweli kwamba miongoni mwa vitu vilivyokuwa vikisubiriwa kwa hamu kubwa sana, vyote vinaenda kutendeka ama kutokea ndani ya weekend hii. Lakini juu ya matangazo hayo yaliyosababisha uwepo wa ishu hizi za weekend hii, imezua sintofahamu kubwa sana, hasa katika medani ya burudani. Hapa nazungumzia zile kambi za burudani, nikizungumzia Konde Music Worldwide, lakini pia nikiwagusia Wasafi Classic Baby, yani WCB. Imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa sana siku ya jana. Tuliona promo kwenye posti tofauti tofauti za matangazo, ikiwemo account ya Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa recording label ya WCB. Aliweka wazi kwamba kuna mtu anakuja, na wengi walihisi labda ni utambulisho ama kusign deal na msanii mwingine mpya ndani ya record label hiyo, mara baada ya Vanny Boy Rayvanny kuondoka na wasanii wengine kuondoka katika kambi hiyo. Basi wengi walitarajia leo kwamba huenda huyo anayekuja basi anaweza akawa ni msanii mpya ambaye anatarajiwa kusainiwa. Mara wakatangaza kwamba saa 10 kamili za jioni ya jana wangejulisha, wangetufahamisha kwamba mtu huyo amefika na ni nani. Ikajulikana rasmi kwamba ni extended playlist ya Mbosso ambayo mpaka sasa haijajulikana jina lake ni EP gani, lakini ina major hit songs tayari ambazo zimeshaanza kuhit kabla hazijawa officially released. Kwa mfano kuna ngoma moja ambayo wengi wanaipenda sana ya Mbosso, anasema namtaja na stuff kama hizo, huyu hapa nampenda na mambo kama, imekuwa viral sana na ime trend sana katika mitandao ya kijamii. Vivyo hivyo nyimbo nyingine ya Mapiano Fulani Amazing ambaye yupo na Diamond Platnumz pia imetrend kupita kawaida. Sasa mara baada ya kutangaza tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2022 kama ni siku maalum na mahususi kabisa kwa Mbosso Khan Mshedede kuachia extended playlist yake, ni tarehe hiyo hiyo ambayo asubuhi yake Harmonize, kwanza usiku wa kuamkia Jumatatu, ilikuwa ni Jumapili, Harmonize aliandika kupitia Insta story yake, aliandika tarehe 28 mwezi wa 10 kwamba new album itakuwa dropped. Na jana Jumatatu ambayo ni tarehe 24, naye WCB na wao wakatangaza kwamba kutakuwa na ujio wa Mbosso wa extended playlist yake ambayo nayo itaachiwa tarehe 28. Huku alipotangaza tarehe 28 kuachia extended playlist, Harmonize yeye akawa ameachia tracklist kabisa na jina la album yake inayoitwa Made for Us. Hapa ndipo mjadala ulipoanzia kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengi walizungumza maneno mengi sana kwamba imekuwaje, Mwamba amefanya hivi, ina maana moja kwa moja anakuja kushindana na Mbosso Khan. Of course umekuwa ni mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, maeneo tofauti tofauti imezungumzwa sana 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 issue ya bwana Mbosso Khan na Harmonize, huku wengi wakiamini kwamba Harmonize amekuja kutengeneza ushindani na Mbosso Khan ama na WCB kwa ujumla. Sasa hii ndio issue iliyofanya nikusogezee leo jirani ya info hizi, habari hizi na kile ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Konde Gang FC wamepingana kabisa na kauli hiyo, huku wao wakiamini kwamba hawawezi kushindana na Mbosso ila wanashindana na baba yake Mbosso, kwa maana ya Diamond Platnumz, kwamba haiwezekani viwango vya Harmonize vikawa na viwango sawa na vya Mbosso.
Kwa bahati nzuri ama mbaya, tayari Harmonize ameshaorodhesha nyimbo zitakazokuwepo kwenye albamu yake na baadhi zimeshatoka. Kwa mfano kuna nyimbo kama ambazo tayari amesha zirelease. Kuna nyimbo kama Leave Me Alone na tayari imeshatoka, Nitaubeba tayari ilishatoka pamoja na video kabisa. Lakini pia kuna Miss Bantu tayari ilishatoka na yenyewe watu wengi wanasubiri a video, na saa ni moja kati ya vitu ambavyo vilishafanyika na ameloa. Kwenye orodha ya nyimbo 14 za album hii ambayo Harmonize anaenda kuiachia, tayari nyimbo kama 5 hivi zilishatoka, kwa sababu tuna moja Ameloa, tuna Deka namba 2, lakini pia kuna namba 3 Nitaubeba, alafu namba 4 Leave Me Alone na okay, yes, nyimbo kama na Miss Bantu hapo, nyimbo kama 5 hivi zilikuwa tayari zimeshatoka. So nyimbo ambazo ni exclusively hatujawahi zisikia kupitia album ya Made for Us ya Harmonize zitakuwa ni nyimbo 9. Kumekuwa na mabishano makubwa sana leo na jana tangu usiku Instagram wakulaliki, kila timu imekuwa ikivutia upande wake, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba tayari tumeshapata weekend ambayo itachanganya na tayari itakuwa ni weekend yenye ubize kupita kawaida. Hapo najua mashabiki wengi watakesha kwenda kuangalia streams, kuangalia views, kuangalia trending, lakini kiuhalisia wengi wanasema safari hii Harmonize ana wakati mgumu sana kwa sababu tayari ameshaachia zile major hit song zilishatoka tayari na zinajulikana, lakini kwa Mbosso major hit song zake zote ambazo zina trend kwa sasa bado hazijatoka, hivyo watu wengi wanaweza kawa na kiu kubwa ya kumsikiliza Mbosso kuliko Harmonize. Hayo ni mawazo ya watu tofauti tofauti, na moja ya fakti kubwa ambayo wengi wanaizungumza ni kwamba kwa sababu orodha ya nyimbo nyingi ambazo zipo katika album ya Harmonize wengi walishazisikia, kwa sababu ni nyimbo 5 zimeshatoka, zilizosalia ni 9. Je, zitakuwa na ubora gani? Zitakuwa na ukali kama zilivyo hizi za zilizowahi kutoka? Lakini wengine pia huku wanasema Mbosso ni kama bado hatujajua, katuweka gizani. Idea ni ya nyimbo 2 tu ambazo Diamond Platnumz alishazungumza ama aliweka wazi kwamba ni nyimbo zake kali. Na watu wameishi nazo sana huko status, watu wameishi nazo sana katika ma Insta story na stuff kama hizo. So hii tunaweza tukasema ni vita ya muziki kwa sasa, lakini Konde Gang FC wamekanusha kabisa kauli hiyo kwamba wao hawashindani na mtu awaye yeyote, na ndio maana tarehe ilitangazwa kabla ya wao kutangaza, huku wengine wakisema huenda kuna watu walishatumwa kwenda kuspy upande wa kambi ya pili ili na wao waweze kutangaza jambo lao. Mimi naamini wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV hauko sehemu yoyote kati ya pande hizi mbili. Je, kwa upande wako wewe unahisi ukweli ni upi na kipi unachoweza kuwaambia mashabiki na wadau wa burudani nchini Tanzania? Hatua TV with you everywhere.